Hizi ni picha za rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Vyombo vya habari katika taifa la Korea Kaskazini vimeripoti kuwa Rais Kim ametembelea moja kati ya kituo cha siri cha uzalishaji wa silaha za nyuklia katika taifa la Korea Kaskazini, ambapo inaelezwa kuwa ametoa wito wa kuongezwa kwa juhudi katika kuongeza idadi ya silaha za nyuklia. Haijajulikana ikiwa eneo hilo ambalo picha zake zimesambaa katika vyombo vya habari liko katika eneo kuu la nyuklia la Korea ya Kaskazini la Yongbyon ambalo linafahamika katika uzalishaji wa silaha za nyuklia. Lakini hii ni taarifa ya kwanza ya Korea Kaskazini ya kituo cha kurutubisha madini ya uranium tangu ilipoonyesha mwaka 2010. Picha zilizotolewa na vyombo vya habari vya Korea Kaskazini katika eneo hilo siku ya hii leo imeelezwa kuwa zinaweza zikatoa taarifa kwa watu wa nje na zikawa ni chanzo muhimu cha habari kwa kukadiria kiwango cha silaha za nyuklia ambazo Korea Kaskazini imezalisha. Wakati wa ziara yake katika taasisi ya silaha za nyuklia na kituo kinachozalisha vifaa vya nyuklia vya kiwango cha silaha, Kim alielezea kuridhika sana na mara kwa mara juu ya nguvu nzuri ya kiufundi ya uwanja wa nguvu za nyuklia unaofanywa na Korea ya Kaskazini. KCNA imesema Kim alizunguka katika chumba cha udhibiti wa kituo cha kurutubisha madini ya uranium na eneo la ujenzi ambalo litapanua uwezo wake wa kutengeneza silaha za nyuklia maradufu. Picha za vyombo vya habari kutoka Korea Kaskazini zilionyesha Kim akiarifiwa na wanasayansi wakati alipotembelea kituo cha siri cha uzalishaji wa silaha za nyuklia. Shirika hilo limesema kuwa Kim alisisitiza haja ya kuongeza idadi ya silaha za nyuklia ili kuongeza kwa kiasi kikubwa silaha za nyuklia kwa ajili ya kujilinda, lengo ambalo ameeleza mara kwa mara katika miaka ya hivi karibuni. Imebainishwa kuwa Kim aliwaamuru maafisa wa serikali kushinikiza kuanzishwa kwa aina mpya ya uzalishaji wa silaha za nyuklia. Kim alisema Korea Kaskazini inahitaji ulinzi mkubwa na uwezo wa mashambulizi ya kabla ya muda kwa sababu vitisho vya nyuklia dhidi ya Korea Kaskazini vinavyofanywa na vikosi vya kibeberu vinavyoongozwa na Marekani vimegeuka kuwa tishio na utata na kuvuka mstari mwekundu. Wizara ya Muungano ya Korea Kusini imelaani vikali hatua ya Korea Kaskazini ya kuongeza uwezo wake wa nyuklia. Taarifa ya wizara hiyo imesema hatua ya Korea Kaskazini ya kusaka silaha za nyuklia ni kinyume na marufuku ya Umoja wa Mataifa na ni tishio kubwa kwa amani ya kimataifa. Imesema Korea Kaskazini lazima itambue kuwa haiwezi kushinda chochote na mpango wake wa nyuklia. Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza ilionyesha eneo la urutubishaji madini ya uranium huko Yongbyon kwa ulimwengu wa nje mnamo mwaka 2010. Tangu wakati huo, picha za satellite zimeonyesha kuongezeka kwa shughuli za urutubishaji wa madini ya uranium na kusababisha wasiwasi kwamba Korea Kaskazini inaendesha kwa siri urutubishaji wa madini ya uranium. Haijajulikana ni kiasi gani cha kiwango cha silaha za nyuklia ambazo zinazalishwa katika taifa la Korea ya Kaskazini. Lakini mwaka 2018 wasomi walikadiria kuwa hesabu ya madini ya uranium ya Korea Kaskazini ilikuwa kilo 250 hadi 500, ambayo inatosha kwa vifaa vya nyuklia 25 hadi 30. Tangu mwaka 2022, Korea Kaskazini imeimarisha shughuli zake za majaribio ya silaha ili kupanua na kuboresha silaha za nyuklia zinazolenga Marekani na Korea ya Kusini. Hatua hiyo ya nyuklia inakuja wakati Korea Kaskazini ikiimarisha ushirikiano wake wa kijeshi na Urusi. Marekani na Korea ya Kusini zimeishutumu Korea Kaskazini kwa kusambaza silaha za kawaida zinazohitajika kwa ajili ya kusaidia vita vya Moscow nchini Ukraine ili kupata msaada wa kijeshi na kiuchumi.